Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana sote katika siku hii muhimu katika mkoa wa Dar es Salaam kushuhudia utiaji wa saini wa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa mfumo wa kutibu maji taka katika jiji la Dar es Salaam utakaosainiwa leo na DAWASA kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Kolon Global Corporation kutoka nchini Korea Kusini yenye lengo la kuboresha huduma za usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya za Ilala na Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Hii ni kazi kubwa, hii ni kazi nzuri ya mahusiano na kujitoa kwake Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais baada ya kupata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya ziara ya Korea Kusini kwa muda mfupi sana. Baada ya kumaliza, na mimi nimepata nafasi hivi karibuni kwenda, haijafika hata wiki, tumepata zaidi ya USD milioni 240 na kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji taka. Tuwapigie makofi mengi sana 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 serikali ya Korea. Tanzania ina marafiki wengi sana. Nataka niseme ndugu zetu wa Korea Kusini ni marafiki wa kweli wa shida na raha. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Balozi. Sio jambo jepesi uende kwa muda mfupi na muda mfupi huo unapata pesa. Hapa Dar es Salaam zaidi ya USD milioni 90. Nini maana yake? Zaidi ya bilioni 170 zinawekezwa katika jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika eneo la maji taka. Nipende kumshukuru sana balozi wa South Korea Mheshimiwa Anna. Haya mafanikio tuliyopata ni kutokana na ushirikiano mkubwa. Huwezi ukafanya kazi peke yako. Hivi karibuni mimi nilipata nafasi kwenda safari ya Korea Kusini. Tulikutana na wawekezaji muhimu ambao walituahidi kuendelea kuishika mkono sekta ya maji nchini katika nyanja za ufadhili wa miradi na kubadilishana uzoefu wa watumishi wa sekta ya maji. Miongoni mwa uwekezaji ulioahidiwa ni pamoja na msaada wa dola za Kimarekani milioni 8 zinazoenda kujenga mfumo wa kusimamia huduma za maji kwa maana Smart Water Management System kutoka katika taasisi ya Korea Environmental Industry and Technology Institute KT. Pia kampuni ya K-Water, yani Korea Water Resource Corporation, ambao walikubali kufungua milango ya mashirikiano katika usimamizi wa rasilimali maji, na DAWASA ni miongoni mwa mamlaka ya maji itakayoshirikiana kwa karibu na taasisi hiyo. Kufuatia imani hii ya wafadhili wa maendeleo katika miradi yetu, ni wasii DAWASA usimamizi mzuri wa mradi huu na ukamilishaji wake kwa wakati ndani ya muda uliopangwa ili kujenga uaminifu kwa wafadhili hawa, na katika utekelezaji wa mradi huu pia muwashirikishe kwa karibu na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa wananchi katika maeneo nufaika ya mradi, kuwapa taarifa za mara kwa mara za maendeleo ya mradi, yani progress report, ili kusiwepo sababu yoyote itakayochelewesha ukamilishaji wa mradi uliopangwa.